Takriban miaka 10 nyuma, jiji la kibiashara Dar es Salaam lilitawaliwa na utulivu na kumpa kila mtu nafasi ya kufanya mambo. Lakini hivi karibuni mambo yamebadilika. Maumivu na hofu vimetawala katika jiji hili kutokana na kuibuka kwa makundi yanayopora na kujeruhi watu vibaya jijini humo. Kundi linalojulikana kama Panya Road limeibua kitishio kikubwa na kuibua mjadala mzito kuhusiana na usalama wa watu na mali zao, na hasa kutokana na visa vya hivi karibuni vya mauaji na uporaji.
Kiukweli hatuna amani. Kawe kweli kumechafuka, kumechafuka, kumechafuka. Kila mtaa inatakiwa utoe vijana wake wanaofahamika wawe ulinzi shirikishi, kwa sababu tunajuana.
Kwa mimi naomba serikali ili swala liangalie kwa umakini, lisimamie tena kwa umakini kweli, kwa sababu wananchi kiukweli sasa hivi hatuna amani majumbani kwetu, tukirudi saa ngapi saa ngapi, yani hatuna amani kiufupi. Muda kurudi nyumbani, yani haijalishi ni saa ngapi saa ngapi, na wale jamaa wanaingia tu, wanaingia na mapanga na sisi hatuna silaha ndani.
Vijana wamekuwa na hoja mseto juu ya makundi haya. Wanasema kuwa zipo sababu ambazo hupelekea vijana kujiunga na makundi haya ya uhalifu.
Vijana wenyewe hawajitambui. Unajua kwa nini? Vijana wengi hawapendi kufanya kazi, hawapendi kujituma. Alafu wataka vitu vizuri. Au vipi? Ila kuamka wale asubuhi au aingie kwenye harakati zake katafute hela labda kihalali hataki.
Wengine ni kuporomoka tu kwa maadili jinsi ilivyo. Vijana wengi sasa hivi wanafuata mkumbo, hawana hofu ya Mungu tena, alafu wanataka kupata vitu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo unakuta wanafanya vitu ambavyo ni vya ajabu kama hivi kukatakata watu, kuvunja vitu, ili mradi tu kwamba labda apate kitu kwa mtindo wa kufanya, yani kupata kitu kwa haraka kuliko kufanya kazi.
Kutokana na makundi haya kuongezeka, si rahisi kufichua vijana hawa kutokana na ujamaa pamoja na mazingira yanayowazunguka, hivyo huwalazimu kulinda ujamaa.
Baadhi ya vijana wapo kwenye hizo jamii na wanafahamika, lakini sasa unakuta ile yule ni mtoto wa fulani, yule ni mtoto wa fulani, nikisema nitajenga uhasama na mtu fulani, au nikisema watakuja kwangu, watasikia kwamba mimi nimewaripoti, watakuja kwangu. Unakuta sasa mtu anawafahamu kabisa, lakini hawezi kuwaripoti kwa sababu ya hofu.
Mashuhuda wa makundi hayo maarufu kama Panya Road wanasema wanapokuwa katika shughuli zao za uhalifu wanabeba silaha zenye ncha kali kama mapanga na visu. Jeshi la polisi na mamlaka mara kadhaa limenukuliwa na vyombo vya habari likionya makundi kama hayo na jamii kutowafumbata vijana wanaotekeleza aina ya uhalifu ambao inaonywa na wachambuzi wa masuala ya usalama kwamba endapo yasipodhibitiwa makundi hayo yatapata nguvu na kumiliki silaha nzito, hatua wanayoitaja itachukua muda mrefu kudhibiti.